Jambo wanafunzi wa gredi ya sita, bila shaka natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani, nakala ambayo tuliweza ianza hapo awali kuanzia swali la kwanza hadi swali la 10. Basi kwenye somo hili la leo tutaweza kuendelea na marudio haya kuanzia swali la 11 hadi 16. Basi kwenye maswali haya tutasoma kifungu kisha tujibu maswali. Kwa hivyo ni vyema tuweze kuyafuata maagizo ambayo tumepewa ili tuweze kujibu maswali kwa usahihi. Na nikianza na maagizo, soma kifungu kisha ujibu maswali yafuatayo. Kila mapambazuko alionekana barabarani mbioni. Alikuwa akifanya mazoezi katika mbio za nyika. Jambo hilo alilifanya kwa ari na bidii zilizopita zile za mchwa. Alionyesha nia na azma yake ya kipekee. Kwa miaka 5 mtawalia alichekwa na kubezwa na wengi pale kijijini. Waliangua vicheko walipomwona akihema na kutweta huku jasho likimtiririka. Hayo yalimuumiza sana moyoni, lakini akajinyamazia tu. Wengine walionekana kumhurumia kwa kuwa huenda hakuwa na akili timamu. Wengine walisikika wakisema kuwa maskini Kaza alikuwa akiadhibiwa na Mungu. Ilisemekana kuwa akiwa mkembe wa umri wa karibu miaka 10 alitumwa akimbie dukani na mwenda zake bibie, lakini akakataa. Eti akalaaniwa awe akikimbia kila asubuhi kama adhabu. Hakuna aliyekuwa na uhakika wa jambo lile. Watu wengi hata walijiuliza mbona akaanza tabia hizo miaka 5 baada ya bibie kwenda jongomeo. Baada ya mazoezi yake kabambe, Kaza alianza kushiriki katika mashindano mbalimbali. Aliposhiriki mara ya kwanza hakufua dafu. Ajabu kubwa, alishika mkia licha ya bidii zake zote. Kumbe bidii si pato. Alizidi kufanya mazoezi yake bila kufa moyo. Kadri alivyozidisha mazoezi yake ndivyo wengi walivyozidi kumcheka. Hakufa moyo, alielewa kuwa penye nia ipo njia. Matendo yake yote haya waliyaona sawa na kuchota maji kwa pakacha. Mwaka uliofuata akiwa na umri wa miaka 28 alishiriki tena katika mbio za nyika. Alipata nguvu mpya alipong'amua kuwa ingawa hakuibuka kuwa mshindi, hali yake itazidi kuimarika. Alizidi kupata ujuzi. Hilo liliwasha moto wa ufanisi mtimani mwake. Aling'amua kuwa papo kwa papo kamba hukata jiwe. Si ajabu basi, nusu ya mwaka baadaye Kaza aliorodheshwa kwenye kikosi cha taifa cha kushiriki katika michezo ya Olimpiki. Huo ukawa ndio mwanzo hasa wa kung'ara kwa nyota yake ya ufanisi, nyota ambayo kwa miaka mingi ilikuwa haijang'ara kiasi cha kuonekana na wengi. Dunia nzima ilishuhudia Kaza Akinyakua nishani ya dhahabu katika michezo hiyo ya Olimpiki. Kaza, kijana aliyelelewa katika kitovu cha ufukara, aliyebezwa na kutemewa mate, akajulikana kote duniani. Alivuliwa kofia hata na viongozi wa mataifa. Akawa mtu wa kutajwa, mtu wa kula katika hoteli za fahari. Miaka miwili baadaye, Kaza akawa akinuka pesa. Maisha yake na ya ila yake yakabadilika. Akawasaidia wengi wa mbali na wa karibu. Waliomcheka awali wakakosa uso, wakaelewa kuwa dhamira ni dira na nia zikiwa pamoja. Kilicho mbali huja karibu. Mwisho wa kifungu. Tumeelezwa kwamba pale tulikuwa na kijana ambaye alijulikana kama Kaza. Kumbuka kijana yule alikuwa akifanya mazoezi yake pale. Wakati ambapo anafanya mazoezi, watu wanamchekelea, maanake walidhani kwamba huenda akawa amelaaniwa ama ana shida yake yoyote. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwenye maswali, na kabla hatujaanza na swali la 11, kuna maneno ambayo yametumika pale. Kwa mfano, tuna neno kufua dafu. Kufua dafu, kwani tulielezwa kwamba hakufua dafu, maanake ni kwamba hakufaulu. Kwa hivyo kufua dafu ni kufaulu. Kwa hivyo tukiambiwa hakufua dafu, maanake ni kwamba hakuweza kufaulu. Vile vile tumeelezwa kwamba hakufa moyo. Kwa hivyo tutasema kufa moyo. Kufa moyo maanake ni kwamba ni kuchoka. Kuchoka. Kwa hivyo tumeeleza kwamba hakufa moyo, maanake ni kwamba hakuchoka. Aliweza kuendelea na yale yale mazoezi yake. Kuna neno pale mtimani, mtima ama ukipenda mtimani, maanake ni kwamba moyoni. Mtima ni moyo, basi mtimani ni moyoni. Vilevile tumeelezwa kwamba kijana yule alizaliwa katika kitovu cha ufukara. Kitovu cha ufukara. Maanake ni kwamba alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa maskini hohehahe. Maskini hohehahe. Alizaliwa katika kitovu cha ufukara. Alikuwa maskini hohehahe, ama alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa ni masikini hohehahe, maanake ni kwamba ni masikini kweli. Kisha tuna neno kukosa uso. Ametueleza ya kwamba, tumeelezewa ya kwamba wakati ambapo alipata ushindi, wale watu ambao walikuwa wanamchekelea walikosa uso, kwani maanake ni kwamba waliona haya. Kukosa uso maanake ni kwamba ni kuona haya. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye swali la 11. Swali la 11. Kwa nini wanakijiji wengine walikuwa wakimcheka Kaza? Kwa nini wanakijiji wengine walikuwa wakimcheka Kaza? A. Hawakuelewa umuhimu wa mazoezi yake. B. Walimwonea huruma alipofanya mazoezi. C. Walijua alikuwa akifanya jambo la ujinga. D. Walidhani alikuwa amelaaniwa. Basi pale jibu sahihi tutalipata kwamba ni A, maanake ni kwamba hawakuelewa umuhimu wa mazoezi yake. Hawakuelewa Umuhimu wa mazoezi yake. Ndiposa wakawa ni watu ambao wanacheka wakiongea mambo mengi kweli. Swali la 12. Kulingana na baadhi ya wanakijiji, ni nani aliyekuwa akimwadhibu Kaza? Kulingana na baadhi ya wanakijiji, ni nani aliyekuwa akimwadhibu Kaza? Kwani wakati ambapo Kaza alikuwa anakimbia, walidhani kwamba huenda akawa anaadhibiwa ama amelaaniwa na nani? A. Mkewe Kaza. B. Nyanya yake Kaza. C. Mungu. D. Wazazi wake Kaza. Basi pale kwenye kifungu tulielezwa kwamba walidhani kwamba amelaaniwa na bibie. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni ba, maanake ni kwamba tuna neno nyanya yake, nyanya yake Kaza. Nyanya ni sawa na bibi, maanake tulielezwa kwamba bibie Kaza ama nyanya yake Kaza. Swali letu la 13. Kaza alianza kushiriki katika mashindano ya nyika akiwa na umri upi? Je, Kaza alianza kushiriki katika mashindano ya nyika akiwa na umri upi? A. Miaka 10, la. B. Miaka 13, la. C. Miaka 28, kweli kabisa. D. Miaka 18, la. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa ni cha miaka 28. Miaka 28. Tumeelezwa kwamba alipofika umri wa miaka 28 aliweza kushiriki kwenye mashindano ambayo yalikuwa ya Olimpiki. Swali la 14. Ni methali ipi mwafaka kueleza tabia ya Kaza baada ya kushindwa katika jaribio lake la kwanza? Je, ni methali ipi mwafaka kuelezea tabia ya Kaza baada ya kushindwa katika jaribio la kwanza? A. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. B. Yakimwagika hayazoleki. C. Asiyekujua hakuthamini. D. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Pale tumeelezwa kwamba baada ya Kaza kushindwa hakufa moyo. Aliweza kuendelea na mazoezi yake hadi wakati ambapo alikuja akapata ushindi. Kwa hivyo ni methali ipi mwafaka ambayo itaelezea tabia Kaza baada ya kushindwa katika jaribio lile la kwanza? Basi pale methali sahihi itakuwa ni A, ambayo imeeleza kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi ama mwisho wa mapishi. Swali la 15. Kwa nini Kaza alihisi uchungu moyoni? Ni kwa nini Kaza alihisi uchungu moyoni? A. Kwa kushindwa. B. Kwa kubezwa na kuchekwa. C. Kwa kuonewa. D. Kwa kulaaniwa. Basi jibu sahihi pale tumetambua kwamba ni ba, wakati ambapo alibezwa na kuchekwa. Na kuchekwa. Kwani alionekana kana kwamba Ni mtu ambaye hawezi chochote. Kwa hivyo aliweza kubezwa na kuchekwa, na kweli aliweza kuhisi uchungu moyoni. Swali la 16. Yote hayo waliyaona sawa na kuchota maji kwa pakacha. Je, ina maana gani? Yote hayo waliyaona sawa na kuchota maji kwa pakacha. Ina maana gani? Walimwona Kaza akilifanya jambo la ujinga. Ba, walimwona Kaza kuwa mwenda wazimu. Cha, walimwona Kaza akijaribu kufanya jambo lisilowezekana. Da, walimwona Kaza kuwa mtu aliyepewa mambo makuu. Basi pale jibu sahihi litakuwa ni cha, walimwona Kaza akijaribu kufanya jambo lisilowezekana. Walimwona Kaza akijaribu kufanya jambo lisilowezekana. Walimwona akifanya jambo lisilowezekana. Kwa hivyo walikuwa wanaona ni kama ni kuchota maji kwa pakacha. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeendelea na marudio ya mtihani wa nakala ya hapo awali ambalo tuliweza kufanya kuanzia swali la kwanza hadi swali la 11. Basi siku hii tumeanzia swali la 11 na kukamilisha hadi swali la 16. Endelea kuwa nasi, manake ni kwamba tutaweza kuendelea na marudio hayo kuanzia swali la 17 kuendelea mbele. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.